Yes bana, mchezo umemalizika kati ya Young African na Bandari kutokea pale Kenya. Wananchi, mmeona timu yenu, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Rahma, umeona timu yako leo?
Timu yangu haina baya, haijalogwa kwa kweli. Tumeupiga mwingi aisee.
Timu haijalogwa?
Timu haijalogwa, timu imeipiga mwingi.
Au sio?
Wapinzani wajipange mwaka huu litakufa jitu.
Mchezaji gani ambaye amekufurahisha sana leo?
Mimi kusema kweli bwana, wote wamenifurahisha.
Ndio.
Yaani wote sitaki kupenda, yani kila mchezaji mimi kanifurahisha, yani moyo kwatu.
Jumanne mnacheza dhidi ya mtani Simba Sports Club. Ni nini ambacho unakiona kwenye mchezo huo?
Yaani ninachoona tarehe 16 Jumanne mtani anakufa kichwa chini miguu juu.
Ndio. Leo kichwa mmepiga kichwa?
Leo tumepiga, tunapiga kichwani tu, mwendo wa kichwa.
Au sio? Sasa mtani anakufaje?
Mtani anakufa kichwa chini miguu juu, mwendo wa kupiga vichwani mwaka huu.
Au sio?
Hatucheki na wowote.
Unaziona ngapi hiyo siku ya Jumanne?
Yaani mimi ninavyoona kwa haraka haraka, sasa hivi hatuendi na 5, sasa hivi mwendo wa 7 kama Divoice.
Yaani Simba anakula 7.
Asile 7 kwa nini sasa? Kama kaza kula 3 tunakula kula 7.
Lakini mziki wao umeuona jana?
Mziki gani bwana? Wanacheza wanachezeshwa.
Wanachezeshwa na nani sasa kati Simba wameua mtu jana, nyewe mmepiga moja wamepiga mbili.
Haijalishi, unaangalia hata kama mtu unaweza ukapiga 7 lakini unaangalia nini? Mtu kachezaje, unajua eh?
Yeah.
Unaweza ukapiga bao 6 lakini mtu asilizike. Unaweza ukapiga hiki kimoja tu. Watu wakapiga mshindo.
Unaweza ukapiga nini?
Mshindo. Unaweza ukapiga bao 6 demu asilizike, lakini ukagonga hiki kimoja akasema kweli huyu mwanaume.
Ndio mlichokifanya Yanga leo.
Ndio tulichofanya. Mwanaume apige bao nyingi za kujichosha mwili, kimoja tu cha ufundi.
Ah, sio? Bwana Rahma umetisha sana.
Haya bwana.
Nafikiri Jumanne nitakuona tena hapa.
Yaani sikosi. Yaani Jumanne shebele shebele kwa Mwamposa mikono juu.
Au sio? Bwana Jumanne Junior inabidi umkatie tiketi binti huyu. Kameraman wangu amesema atakukatia tiketi. Uko tayari?
Mimi nipo tayari kwa kweli.
Haina noma bwana Rahma.
Haya jamani.
Hongera sana.
Ni sawa.
Mama, bana timu yako umeiona. Kwanza hujaniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Zauda Mohamed Ngunduli. Ni mzaliwa wa Liwale, wilaya ya Liwale, mkoa wa Lindi.
Timu yako umeiona lakini?
Yaani timu yangu nimefurahia vizuri sana. Wamecheza vizuri sana. Yaani nimependa.
Mbona kama huna furaha?
Hapana kabisa. Yaani mimi na furaha, yani tani, yani iko ndani ya damu.
Zungumzie tamasha kwa ujumla. Tamasha limefana?
Tamasha limefana na limeenda vizuri kabisa. Yaani tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikosi kipo vizuri, tunasubiri tarehe 16 tuje tumkande mtani wetu.
Mama, kwa jinsi ulivyoona kikosi chako leo unaona mnaweza kumkanda Simba?
Yaani tena atakula zaidi ya 5. Zaidi ya 5 atakula.
Mchezaji gani kakufurahisha leo?
Doumbia.
Doumbia.
Sana kabisa.
Yai.
Dogo sana, amecheza mpira vibaya sana.
Au sio?
Kabisa kabisa yani.
Bana, tarehe 16 unawaambia nini watani?
Nawaambia watani wangu wakae mbali na waache kabisa kuja kuangalia, yani waache timu yao wasilete uwanjani.
Wasilete timu.
Wasilete timu uwanjani. Yani tunachinja tu.
Kwa hiyo wasiwasi hamna kabisa wananchi.
Wasiwasi hapa yani kama kawaida.
Bana, mama umependeza sana.
Asante, asante.
Furaha yako leo inaletwa na nini?
Yaani mimi leo timu yangu imecheza vizuri sana.
Ndio.
Sana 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 sana.
Mama mmepiga kimoko tu.
Hapana.
Kimoja.
Unajua tarehe 16 tuna timu kali sana. Tunacheza na Simba. Kwa hiyo leo tulikuwa tunafanya mazoezi tu yale. Yale ni mazoezi tu. Ni moja Yale ni mazoezi.
Kwa kama mazoezi. Lakini mmefurahia timu yenu?
Sana. Yaani wachezaji wote wote wako vizuri. Yaani Simba wasilete timu.
Simba?
Wasilete timu kabisa.
Mamangu umeona nini leo?
Yaani leo nimeona mpira mzuri sana, mpira mzuri sana. Yaani tumefurahi sana wananchi.
Ndio.
Kweli.
Nitegemea kufunga magoli mengi lakini mmefunga magoli machache.
Moja linatosha.
Moja
linatosha. Tuna mechi ngumu.
Ndio.
Tarehe 16. Tuna mechi ngumu sana. Kwa hiyo tumefanya mazoezi tu.
Kumbe leo ilikuwa mazoezi.
Yaani ni mazoezi tu leo.
Hatujamuona Pacome.
Pacome tumemwacha kwanza benchi kidogo.
Mzize.
Tarehe 16 Pacome ndo atafanya nani mauaji.
Kwa Pacome unamtegemea tarehe 16 atawabeba.
Atatubeba sana.
Mwanangu inakuaje?
Salama kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Wewe mchezaji gani kakufurahisha leo?
Alonifurahisha leo Bala Conte.
Musa Bala Conte.
Musa Bala Conte.
Sasa umefurahia nini? Mbona akacheza kidogo?
Hajacheza kidogo. Wachezaji wake waliocheza ni wa kimataifa sana. Na Simba tunawapa ujumbe ni kwamba hivi, wasiseme wana mabeki wazuri kabla hawajakutana na Pacome.
Wasiseme?
Wana mabeki wazuri kabla hawajakutana na Pacome. Ukishakutana na Pacome ndio unasema kwamba wewe una timu nzuri, una mabeki wazuri.
Wewe juzi umeangalia Simba lakini.
Simba bado ni wachezaji wa kuokota okota, bado hawaelewani kuanzia uongozi mpaka wachezaji. Simba ni genge la wauni.
Simba?
Genge la wauni likiongozwa na Ahmed Ally na viongozi wengine.
Tarehe 16 unaona nini?
Tarehe 16 tunawapiga sio chini ya goli 5. Tukipigwa chini ya goli 5 wanitafute, nipo Kinondoni, waje wanikamate wanichape viboko 70.
Hivi nyie
Timu tunayo na tunatamba nayo sisi kama wananchi.
Hivi wananchi, ngojeni kwanza. Wananchi nyie mnyama mnamchukulia mtu wa kawaida sana.
Mnyama ni mjinga mmoja tu, hata shetani anajua hapa mnyama ni timu ndogo sana. Kwanza timu yao inakuta wachezaji kwa mikopo huko, wachezaji mikataba imeisha huko Mamelodi Sundowns, Simba wanaweza kumchukua mchezaji Mamelodi Sundowns. Kama tu ule mchezaji wa Coastal Union ni nani yule? Lamekilai wameteseka naye vile, wameongozana timu yao watengeneze uongozi ndio waanze kushindana na sisi. Bado uongozi wao ni mbovu. Bado uongozi wao ni mbovu. Wakishatengeneza uongozi ndio waje wapambane na sisi. Kwa hiyo Yanga tutajipanga kimataifa. Kwa hiyo tarehe 16 watengeneze timu na wajipange sana.
Asante sana.
Asante sana mkali wangu.
Safi sana.
Shwari?
Shwari.
Siku ya mwananchi umeionaje leo?
Siku ya mwananchi leo nimeona iko vizuri sana. Yaani kabisa haijawahi kutokea hata kidogo kabisa.
Ya, na leo umekuja na jezi yako ya Simba, watu hawajakusumbua na nini? Umeona boli leo? Kiwango umekiona?
Nimekiona sana, yani kwa mpira ambao umechezwa leo. I say haijawahi kutokea kabisa, yani ya wananchi kabisa leo. Wamefurahi sana.
Lakini unaonaje timu yao?
Timu yao sio mbaya. Wana uwezo wa kucheza mpira vizuri, ni tofauti yani na wengine, yani wanacheza wengine kama timu zingine zingine, lakini hata hivyo sisi Simba sio mbaya.
Timu yenu nyie si mmecheza juzi? Ulivyoiona timu yenu juzi na leo ulivyoiona Yanga, umeona wapi kuna mziki mnene?
Kwa Yanga wamejitahidi lakini sio mbaya.
Bwana asante.
Nashukuru.
Mama, bana timu yako umeiona. Kwanza hujaniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Zauda Mohamed Ngunduli. Ni mzaliwa wa Liwale, wilaya ya Liwale, mkoa wa Lindi.
Timu yako umeiona lakini?
Yaani timu yangu nimefurahia vizuri sana. Wamecheza vizuri sana. Yaani nimependa.
Mbona kama una furaha?
Hapana kabisa. Yaani mimi na furaha, yani tani, yani iko ndani ya damu.
Zungumzie tamasha kwa ujumla. Tamasha limefana?
Tamasha limefana na limeenda vizuri kabisa. Yaani tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikosi kipo vizuri, tunasubiri tarehe 16 tuje tumkande mtani wetu.
Mama, kwa jinsi ulivyoona kikosi chako leo, unaona mnaweza kumkanda Simba?
Yaani tena atakula zaidi ya 5. Zaidi ya 5 atakula.
Mchezaji gani kakufurahisha leo?
Doumbia.
Doumbia.
Sana kabisa.
Yai.
Dogo sana, amecheza mpira vibaya sana.
Au sio?
Kabisa kabisa yani.
Bana, tarehe 16 unawaambia nini watani?
Nawaambia watani wangu wakae mbali na waache kabisa kuja kuangalia, yani waache timu yao, wasilete uwanjani.
Wasilete timu.
Wasilete timu uwanjani. Yani tunachinja tu.
Wasiwasi hamna kabisa wananchi.
Wasiwasi hapa yani kama kawaida.
Bana, mama umependeza sana.
Asante, asante.
Furaha yako leo inaletwa na nini?
Yaani mimi leo timu yangu imecheza vizuri sana.
Ndio.
Sana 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 sana.
Mama mmepiga kimoko tu.
Hapana.
Kimoja.
Unajua tarehe 16 tuna timu kali sana. Tunacheza na Simba. Kwa hiyo leo tulikuwa tunafanya mazoezi tu yale. Yale ni mazoezi tu. Ni moja Yale ni mazoezi.
Kwa kama mazoezi. Lakini mmefurahia timu yenu?
Sana. Yaani wachezaji wote wote wako vizuri. Yaani Simba wasilete timu.
Simba
wasilete timu kabisa.
Mamangu umeona nini leo?
Yaani leo nimeona mpira mzuri sana, mpira mzuri sana. Yaani tumefurahi sana wananchi.
Ndio.
Kweli.
Nitegemea kufunga magoli mengi lakini mmefunga magoli machache.
Moja linatosha.
Moja
linatosha. Tuna mechi ngumu.
Ndio.
Tarehe 16. Kuna mechi ngumu sana. Kwa hiyo tumefanya mazoezi tu.
Kumbe leo ilikuwa mazoezi.
Yaani ni mazoezi tu leo.
Hatujamuona Pacome.
Pacome tumemwacha kwanza benchi kidogo.
Mzize.
Tarehe 16 Pacome ndo atafanya nani mauaji.
Oh, Pacome unamtegemea tarehe 16 atawabeba.
Atatubeba sana.
Mwanangu inakuaje?
Salama kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Wewe mchezaji gani kakufurahisha leo?
Alonifurahisha leo Bala Conte.
Musa Bala Conte.
Musa Bala Conte.
Sasa umefurahia nini? Mbona akacheza kidogo?
Hajacheza kidogo. Wachezaji wake waliocheza ni wa kimataifa sana. Na Simba tunawapa ujumbe ni kwamba hivi, wasiseme wana mabeki wazuri kabla hawajakutana na Pacome.
Wasiseme?
Wana mabeki wazuri kabla hawajakutana na Pacome. Ukishakutana na Pacome ndio unasema kwamba wewe una timu nzuri, una mabeki wazuri.
Wewe juzi umeangalia Simba lakini.
Simba wale ni wachezaji wa kuokota okota, bado hawaelewani kuanzia uongozi mpaka wachezaji. Simba ni genge la wauni.
Simba?
Genge la wauni likiongozwa na Ahmed Ally na viongozi wengine.
Tarehe 16 unaona nini?
Tarehe 16 tunawapiga sio chini ya goli 5. Tukipigwa chini ya goli 5 wanitafute, nipo Kinondoni, waje wanikamate wanichape viboko 70.
Hivi nyie
Timu tunayo na tunatamba nayo sisi kama wananchi.
Hivi wananchi, ngojeni kwanza. Wananchi nyie mnyama mnamchukulia mtu wa kawaida sana.
Mnyama ni mjinga mmoja tu, hata shetani anajua hapa mnyama ni timu ndogo sana. Kwanza timu yao inakuta wachezaji kwa mikopo huko, wachezaji mikataba imeisha huko, Mamelodi Sundowns, Simba wanaweza kumchukua mchezaji Mamelodi Sundowns. Kama tu ule mchezaji wa Coastal Union nani yule? Lamekilai, wameteseka naye vile, wameongozana timu yao, watengeneze uongozi ndio waanze kushindana na sisi. Bado uongozi wao ni mbovu. Bado uongozi wao ni mbovu. Wakishatengeneza uongozi ndio waje wapambane na sisi. Kwa hiyo Yanga tutajipanga kimataifa. Kwa hiyo tarehe 16 watengeneze timu na wajipange sana.
Asante sana.
Asante sana mkali.